Nataka nimalizie kama nilivyoanza. Yuko rafiki yangu mmoja ananiambia mmeshinda tayari. Lakini mwingine akaniambia hamwezi kushinda, wataiba kura. Sasa nipeni kura, nipeni kura nyingi za kutosha, hata wakiiba isionekane. Lakini la pili, zingatieni ushauri wa Mheshimiwa Mbowe. Kaeni kwenye kituo mpaka kieleweke. Kwa kweli ni mwaka wa kuiongoa CCM madarakani. Tanzania bila CCM, Tanzania bila CCM, Tanzania bila CCM. Nawashukuru sana wana Mbeya. Nasubiri kura yenu tarehe 25 mwezi wa 10. Mungu awabariki, asanteni sana. Kuna mbunge wa Mbeya vijijini. Mmemwona? Atapata kura? Basi muombe. Wana Mbeya, asanteni sana. Peoples. Peoples. John.
Naomba sasa DJ tulia kwanza. Namleta kwenu mgeni wetu ambaye alitukuta tunaendelea, Mheshimiwa Frederick Sumaye, aliyekuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Yeye amekatiza ziara yake kule mkoa wa Dodoma kuja kuungana na wanambeya. Mheshimiwa Sumaye, tafadhali karibu, sema na wanambeya, sema na Watanzania.
Mabadiliko Lowassa.
Mbeya hoye! Peoples! Peoples! Lo, jamani, nyinyi wote mnataka mabadiliko? Hebu ambao hawataki mabadiliko wanataka kung'ang'ana na CCM wanyoshe mikono. Hawapo, sio? Basi ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu, naomba radhi sana nimechelewa kidogo, lakini ni kwa sababu ya kazi uliokuwa umenituma huko Dodoma na Iringa, sio kwa kukosa adabu. Na mwenyekiti wetu wa taifa, naomba pia mnisamehe. Baada ya hayo, ndugu zangu, mimi nataka nieleze kwa kifupi sana kwa nini CCM lazima iondoke madarakani. Katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, tukishakubali mfumo wa vyama vingi vya siasa, vyama vinajinadi kwa wananchi. Chama kinachopewa ridhaa na wananchi, maana yake kimefunga mkataba na wananchi juu ya wananchi wakipe kura na chenyewe kiwafanyie wananchi yale ambayo wanayahitaji na yale ambayo imewaahidi. Chama kisipofanya hayo, kama wananchi wamekipa kura alafu chenyewe hakikufanya hivyo, basi chama hicho kinakuwa kimevunja mkataba, na uchaguzi unaofuata wananchi lazima wakiadhibu kwa kukinyima kura. Kwa hiyo watu wa CCM wangetakiwa sio kupiga makelele tu kwamba oh, hao wapinzani sijui nini, wajiulize wamewatendea Watanzania yale waliowaahidi. Walituahidi maisha bora kwa kila Mtanzania. Au wenzetu Mbeya mmeyalamba? Hamjayaona? Sehemu nyingi ya nchi hii ambayo nimetembea ni mambo ya aibu. Aibu kabisa. Hospitali zetu hazina dawa. Mheshimiwa Magufuli anasimama mbele ya hadhara anasema anashangaa kwa nini hospitali za serikali hazina dawa, maduka ya watu binafsi yana dawa. Na huyo ndio mtu anaomba urais, yuko kwenye serikali hii hii, ati anashangaa kwa nini hospitali za serikali hazina dawa. Wakina mama wanaojifungua ni aibu, wanajifungulia chini kama wanyama.
Wengine wanaambiwa wakalete gloves za kuvaa manesi, gloves za kuvaa madaktari. Ni mambo ya aibu. Tulipita kule Korogwe, wakina mama walitaka kutoa machozi kwa sababu walisema wao manesi wanawazalisha kwa kutumia mifuko ya rambo. Katika hali hiyo, ni watoto wetu wangapi wanapoteza maisha kwa ajili ya uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi? Ni wamama wangapi wanapoteza maisha kwa ajili ya uzembe wa Chama cha Mapinduzi? Nenda kwenye elimu. Elimu yetu imedorora sana. Kila mahali nilipopita leo kuna shule zimefungwa kwa miezi mitatu, kuna sehemu nyingine pamoja na Dar es Salaam shule zinafungwa ati kwa kukosa vyoo. Vyoo, kuchimba shimo chini. Serikali ya CCM haiwezi kusimamia jambo hili. Alafu wanataka tuwapigie kura za nini? Wana sababu gani ya kupigiwa kura? Hakuna sababu. Nenda kwenye serikali yetu, ni ulaji kabisa ndio uliojaa. Mheshimiwa Rais, katika swala la shule umesema habari ya ili kugharamia masomo na nini, kutoa elimu bure, umesema kuna gesi, kuna hiki, kuna kile. Mimi nakwambia wala hakuna haja ya kwenda kwenye gesi. Shona tu nusu ya midomo ya walaji. Kile kinachobaki nakwambia utasomesha watoto wa nchi hii, utatibu watoto wa nchi hii, utatibu wamama watazaa kwa ustaarabu, wazee wasiojiweza watatibiwa bure. Wewe simamia tu, shona nusu ya midomo ya walaji. CCM kazi yao ni mambo ya ajabu sana wanafanya katika serikali. Mambo machafu yametokea kwenye hii serikali sijawahi kuona. Alafu nikizungumza, kuna wazee wangu wa heshima kabisa wanasema mimi napotosha jamii. Hivi napotosha jamii na nini? Hawakuingiza twiga kwenye ndege? Hizo twiga tunajua mpaka leo wametuambia ni za nani. Hawajapeleka pembe za ndovu zikakamatiwa China na Korea na Hong Kong. Nani amekamatwa kwa ajili ya hizo pembe? Leo watuambie yuko jela gani? Hawajanunua mabehewa mabovu, hawajanunua meli mbovu, hawajanunua vivuko vibovu. Alafu ananiambia mimi napotosha jamii. Mimi nilikuwa serikalini, si ameandikwa kwenye magazeti? Na serikali haiwezi kujibu kwa sababu hawana majibu, kwa sababu wanajuana. Ndio maana tunasema CCM lazima iondoke madarakani. Sisi wenzenu Lowassa, Mheshimiwa Lowassa, mimi, Mzee Ngombale, baadhi ya mawaziri na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa, tumetoka kwenye chama hicho si kwa sababu ya maslahi. Tumetoka ili tusaidiane na nyinyi wananchi. CCM itoke madarakani, wananchi wa Tanzania muanze kufurahia manufaa ya kuwa na vyama vingi vya siasa. Nimesoma leo kwenye gazeti, kuna mtu alisema CCM ikishindwa dunia itasikitika au itatikisika, sijui. Mimi nikasema inaonekana katika Tanzania hii CCM imejaa madikteta. Dunia itashtuka kwa sababu gani? Au itatishika kwa sababu gani? Kinashindwa chama cha Republican cha Marekani, dunia haishtuki.
Wanashindwa Democrats, dunia haishtuki. Wanashindwa Labour ya Uingereza, dunia haishtuki. Wanashindwa Conservatives wa Uingereza, dunia haishtuki. Ati leo CCM ikishindwa dunia itashtuka. Inashtuka nini? Labda uwe dikteta, labda uwe dikteta ndio unafikiria hivyo. Lakini kama ni mwanademokrasia sahihi na halisi, huwezi ukashtuka kuondolewa madarakani kwa chama ambacho hakijatimiza wajibu wake. Mimi nasema hivi, kama CCM najua haishindi, kama CCM itapewa ushindi kwa hila, ndiyo dunia itashtuka, kwa sababu